Yes bana, leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 12 mwaka 2025, mwisho wa mwaka, Disemba hiyo, mwaka ndo unakwenda ukingoni. Umejiandaaje na mwaka mpya? Unajua mwenyewe mipango yako namna ambavyo umeipanga, lakini kitu pekee ambacho nahitaji kukumbusha hivi sasa ni kwamba kile ambacho ulikuwa unakifanya mwaka 2025 kama umeona hakijakulipa kwa namna fulani, jitahidi mwezi huu hapa kutumia kubadilisha upepo, namna ambavyo utakwenda kuingia mwaka 2026, utakwenda kufanya shughuli gani. Niko na shabiki wa Simba Sports Club Mnandi Junior, na hapa tunakwenda kuzungumza yale ambayo yameendelea kujiri kuanzia siku ya jana mara baada ya mainfluencer na mashabiki mbalimbali wa Simba, Shabani Mpira Pesa, Kisugu, lakini Jibisti nane na wengine wengi kuzungumza kutoka hadharani kwa maana ya kwamba kuhitaji kufanya dua kwa ajili ya kumsomea jasusi ambaye anatamkwa na Ali Kamwe na kuvujisha siri za Simba Sports Club na kuhujumu kwa namna yake. Wao wamezungumza kwa ukubwa, lakini hili ni tukio ambalo Mnandi alikuwa akilipigia kelele siku nyingi sana. Sasa nimeamua kuja kuzungumza naye, nimwambie ni kama watu wameanza kupita kwenye kopi yako, ni kama watu wameanza kuelewa kile ambacho ulikuwa unakizungumza. Mnandi, uko poa?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko good, sijui kwa upande wako.
Bana, ulienda kijijini lakini ni kama kijijini umeenda kurudi na mafuta ya upako hivi.
Kwa kipi? Umeona nini?
Nilipokuja hapa naona bana nimekukuta na mashemeji zangu kama wanne hivi.
Bado hata wangekuwa 10.
Kisha mtandaoni.
Binafsi jasusi anajulikana, sio kwamba hajulikani. Jasusi anajulikana, kikubwa ni sisi wenyewe.
Wewe unamjua?
Sasa jasusi wewe humjui? Wewe una ugeni wa jasusi?
Mimi simfahamu, nasikia tu jasusi jasusi.
Au wengine wote hao kama ni mvua ni lashalashe yani. Lakini mvua kubwa tunaijua inaponyesha iko wapi. Sasa unashangaa kati mvua inaponyesha unajua chimbuko lake liko wapi?
Ni wapi?
Kwani kanzia yote na shida yote imetokea baada ya utawala gani? Si utawala huu wa Murtaza Mangungu. Sasa utaanza kutafuta jasusi yuko wapi? Si utakuwa mtu wa ajabu. Katuita kwenye mkutano na mwisho wa siku mkutano kaumaliza juu kwa juu na kaondoka. Bado unakaa unatafuta jasusi kweli? Kama huyo Shabani Mpira Pesa alikuwepo kwenye ule mkutano na alikuwa kipaumbele kwenye kuwaka. Tena anaonekana mpaka anatetemeka na kama vipi amtandike hata makonde pale. Lakini leo unaposema kwamba tunataka kwenda kusoma albadili, hii ni kama ni mind game mimi naona. Albadili zipo zinasomwa na hazitimii. Inaweza ikasomwa albadili na mtu simkute. Tushasoma dua ngapi pale Bunju? Kila mwaka kabla kuanza msimu huwa tunasoma dua pale. Na ili dua make lina maana kwamba wale maadui zetu liwakute, iwe mchezaji, iwe mwanachama, sawa, awe kiongozi, manake kama ataenda tofauti na matakwa ya klabu yetu basi ahukumiwe. Je, toka msimu yote tunasoma dua hizo, nani kakutwa na hiyo kanzia? Kwa hiyo hii albadili ni mind game.
Au pengine mnampa msomaji mkubwa wa hiyo dua yenyewe ndio huyo ambaye mnamsomea mwenyewe.
Inawezekana msomaji mkubwa wa hiyo dua pengine ndio yeye. Sasa nafikiri hiyo dua itaenda kwake. Sasa lazima itakwepeshwa tu. Itaenda sehemu tofauti. Kwa hiyo mimi naamini hii albadili ni jambo zuri, lakini sidhani kwa muda huu kama inahitaji albadili. Muda huu sio albadili. Muda huu tunajua adui yetu ni fulani, ni kwenda kuongeza nguvu eneo husika, tuhakikisha anatuachia klabu yetu basi. Ndio kitu cha msingi, kwa sababu muda uliobaki ni mdogo.
Sasa wao wameona sasa wamechoka, njia sahihi ni kumshtakia Mwenyezi Mungu kile ambacho wanaona ni sahihi. Wewe unasema tumngoe. Mnataka kumngoa kwa staili gani kama wenzako wengi wameona njia nzuri ni hiyo?
Hii sio njia ya kumngoa Mangungu na jopo lake. Wewe soma albadili kazi bure. Mimi sina kwambia, sio ametangaza kwamba atachinja mbuzi, atachinjwa sijui ngamia, si ndio? Na wanyama wengine wote ambao wanastahili kwenda kusomea dua mtu, pamoja na kuku atachinjwa. Lakini mimi niwaambie tu kitu, hiyo ni mind game na pesa zitapotea kwenye kusoma hiyo albadili. Hakuna hata mmoja atakayehukumiwa kwenye hilo. Hakuna hata mmoja pia atapatikana kwenye hatia kwenye hili. Cha kufanya cha msingi saa hizi sio cha kuhangaika kupoteza gharama. Kama hizo hela zipo, zifanye shughuli nyingine. Huyu mtu atakuwa afatwe, ambaye tuachie timu yetu. Kwani tunamuogopa nini wakati tunajua anapopatikana?
Yaani kwamba muandamane.
Licha kuandamana, sisi tunamfuata nyumbani kwake, tunamfuata ofisini kwake, tuachie timu yetu. Na hili tukio kama linawezekana, ofisi za klabu zinajulikana zipo sehemu fulani. Kama kweli hili lipo, tuongeze nguvu, twende kwenye ofisi zetu, tukafanye tukio kwenye ofisi zetu. Kuanzia sasa hivi ofisini hapa, hatakui kuingia ndani kiongozi yoyote wa Simba mpaka tuhakikishe uongozi umejiuzuru. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini tusitumie nguvu kubwa mara sisi tukasoma albadili. Ni kusema ni kudanganya tu umma tu. Hakuna kitakachofanyika cha maana. Cha maana ni hicho. Wanajulikana ofisi zao ziko wapi, ambao wanapoiongoza klasi yetu, twende pale. Tukahakikisha kwamba kweli sisi tumechoka, tuwahitaji. Watu waachie klabu yetu. Ndio jambo la msingi. Lakini swala la kusoma albadili na nini, tutakuwa tunapiga mark time tu. Pamoja ni jambo la maana, lakini lishafanyika huko. Lishafanywa albadili Bunju kule, lakini hakuna cha maana. Misimu mingapi imesoma albadili? Na si wote tulikuwepo kule. Tukimwachia Mwenyezi Mungu atuhukumie hao watu wanaifanya klabu yetu tofauti. Lakini mpaka leo bado tunaambiwa kuna majasusi wao wako mule ndani. Na albadili zimesomwa hapo. Majasusi bado wanafanya kazi. Sasa kuna albadili zilifanya kazi. Kwa hiyo unachokiamini sasa hizi albadili sio dawa.
Dawa ni kwenda kwenye ofisi zetu za klabu pale Masaki kuhakikisha kwamba hapa ofisini haingii kiongozi yoyote kufanya kazi mpaka huu utawala uliokuwepo hawa tunawahusudi waondoke. Basi ndio itakuwa dawa.
Lakini mambo ya albadili hayatoboi.
Mambo ya albadili tunapiga mark time, hatutofanikiwa. Mimi nipo hapa. Hiyo albadili hatutofanikiwa, tutakuwa tunapiga mark time.
Kikubwa ni kwamba sasa kama ambavyo walijiorganize ma influencer ukiwemo na wewe na wengine, mjichukue kwa pamoja, muende kwenye ofisi za Simba na kuwaambia kwamba bwana uongozi tunaomba mjiuzulu, au mnampointi mtu kwamba hatutaki mtu kuingia ofisini mpaka fulani aondoke, au mnafanya nini
Hiyo ndio itakuwa solution na ndio itakuwa dawa tosha ambaye kwa kipindi hiki ambaye kinakaribia kwenye uchaguzi, kwa sababu Simba bado ina mashindano inashiriki.
sasa? Kwani uchaguzi ni lini?
Uchaguzi si uanzie mwezi wa kwanza hapo, sio mbali, lakini sasa hapo hapo kwenyewe tunapaona mbali kwa sababu
Kwa nini msisubiri huo mwezi? Mwezi ushaisha huu.
yani kusubiri sio dawa. Kusubiri sio dawa kwa sababu bado kuna mambo mengi yanaendelea hapa. Kuna baadhi ya wachezaji tunasemekana kwamba inawezekana dirisha dogo wakaenda sehemu nyingine, yote inawezekana hiyo. Sasa kama watu wataendelea kuwepo mpaka kuelekea kwenye huo uchaguzi, tutakuwa tumeharibikiwa sehemu kubwa. Watakuwa shandaa ngome yao kuelekea kwenye huo uchaguzi, sababu sisi tukichelewa saa hizi, sawa, wao tayari wanaandaa safu yao, watachukua fomu, mwisho wa picha wewe kwenye kampeni hata wasipotembea kwenye hayo matawi, mwisho wa siku utashangaa kwenye uchaguzi unakuta wanapita. Wewe kula umempigia John akiwa anapita Juma. Kama sisi hatujajipanga sawa sawa. Kwa mimi ninachokiamini saa hizi mapema kabla tujaelekea huko, kama kweli tunahitaji nguvu na wote tumeona sasa hivi tumekaa njia kuu. Maana sasa hivi wote wamekaa njia kuu. Wale wote ambao wanatuona sisi sio watu wa kweli, ni wanafiki, tunapewa hela sehemu ili tukauwataki uongozi ili maisha yakawe sio.
Wasaliti.
Na wengine walifika mbali wa kusema kwamba viongozi hawalali, muda wote kelele zenu tu. Sasa hivi nini kinatokea? Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu amfichi mnafiki. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Wote ni wale wamerudi na kuamaanisha kwamba Simba ni nguvu moja. Sasa hivi wamerudi kwenye njia kuu na wote wakihitaji uongozi utoke. Na mimi ushauri wangu, kama kweli tuna nia ya dhati uongozi huu kutoka, tusiwe tunaitisha press kama hizi.
Sasa mfanye nini mnamna?
Tutakuwa tunafanya kazi. Ushauri wangu ni huo tu. Tusiwe tunaendelea kuitisha hizi press. Tuwasiliane kama kweli tunahitaji uongozi utoke, twende pale kwenye ofisi zetu pale Macho Masaki. Ndio dawa. Hakuna kufanya kazi yoyote ya Simba hata wiki nzima pale. Hakuna kufanya kazi pale. Kuhakikisha kwamba hao watu tunawamulika, hatuwataki fulani na fulani watoke. Hiyo ndio itakuwa dawa. Lakini habari si nitaenda kusoma albadili, si nitaenda kusoma kitu gani, kazi bure. Tutakuwa tunaendelea kutwanga maji kwenye kinu, albadili hizo sio dawa. Tutakuwa tunaendelea tu kupiga mark time, tunamuongezea nguvu. Saizi anacheka tu, eti anisomea albadili. Anakuta anacheka tu. Kwa hiyo hii maana yake ni mind game. Ushauri wangu ni huo. Kama kweli nyinyi mmeamua mnahitaji tufanye kitu chenye mkakati, tuachane na swala la albadili. Ngamia shingapi? Mbuzi shingapi?
Hela ndefu.
Kuku kichanganya hapo vitu vyote kuvinunua shingapi? Hiyo pesa kama tunaamua sasa.
Haujamlipa shehe.
Shehe hujamlipa, umenunua tu hao wanyama kwa ajili ya hilo tukio. Shehe hujamlipa. Na huyo shehe kija hapa inasomwa albadili ndio hivyo tena, iende Masaki na inaelekea Gongo la Mboto. Haiendi kule unapopataka. Mwisho wa siku tunakaa pale pale, tunaendelea kupiga mayowe, gharama zimeshapotea na chamana hakuna. Dawa kama mnahitaji tufike tunapopahitaji, sababu mshaona shida iko wapi. Twende kwenye ofisi zetu Masaki, hiyo ndio itakuwa dawa. Tuwasiliane maifensa wote, viongozi wa matawi wote Dar es Salaam hapa, twende pale, ni klabuni kwetu. Hakuna atakayetukataza kwenda pale. Sisi tunaenda pale kwa ajili hawa walikuwepo pale mamafia watoke, huyu jasusi ajulikane ni fulani fulani, waondoke. Hiyo ndio itakuwa dawa. Lakini tusome jasusi apatikane, kazi bure hiyo. Ndio tunaongeza majasusi kwenye hiyo albadili. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo kwa wana Simba ambaye tumeona sasa hivi kwamba tulikoelekea ni pabaya zaidi na tunaenda pabaya zaidi kuliko hapa tulipo. Tuhakikisha kwamba hawa watu watakuwa watoke kabla ya mwezi wa kwanza, mbali sana.
Lakini sio kwamba katiba yenu inahitaji kwamba kiongozi mumtoe kwenye uchaguzi, sio kumtoa tu hivi haraka haraka.
Hakuna katiba yoyote inayosema kwamba kiongozi anatakiwa atoke nje ya uchaguzi. Sawa, kama kafanya vibaya, lakini kiongozi akifanya vibaya watu wanatumia umafia, anaondoka. Kwani viongozi wangapi wanajiuzuru kwenye madaraka? So watu wanashindikiza. Wanashindikiza, wanaomba mkutano wa dharura, watu wa kula zikipigwa za kutosha zimuhitaji, maana uongozi wake tayari ushakoma hapo, umekwisha. Kwa hiyo naamini kwamba hii nguvu kama tungeifanya mapema, saizi kitambo hizi mechi za ligi saizi tungekuwa tuna enjoy, mechi za kimataifa saizi tungekuwa tuna enjoy, lakini tuna timu bora, lakini sisi ndio tunaonekana tuna kikundi cha wachezaji. Hatuna wachezaji. Wakati yao wenye kikundi cha kuokota okota saizi ndio wanaonekana huko bora.
Bora. Kumbe jasusi anawasumbua.
Kumbe kuna mtu ndani anaendelea kusumbua. We mechi inaisha, eti viongozi wawili wanakutana wanapiga story. Mmoja huyo tayari kashaondolewa kwenye madaraka, hayupo. Mmoja ndio huyo watu wanampigia vita akakimbia kwenye mkutano, lakini mechi ya Azam inaisha wanakutana kwenye corridor wanapiga story.
Lakini si marafiki walikuwa wanafanya kazi sehemu moja.
Yaani pale wanapongezana. Wewe wale sio marafiki, wale wamekutana kwa ajili ya kuitokomeza Simba. Wale ndio maadui wanaoiangamiza Simba. Watu kama walikuwa hawajui, pale Mwenyezi Mungu anaendelea kutuonyesha. Adui zenu ni hawa, msihangaike. Kawakutanisha pale, wanapiga story.
Nani na nani?
Mbona sikumuona pale anapiga story na Magoli?
Nani na nani?
Mangungu na mwenzake Try Again. Mbona sikumuona pale Mangungu anapiga story na Magoli? Try Again mbona sikumuona anapiga story pale Lada na Idi Kajuna?
Kumbe au ndo majasusi wenyewe.
Wale ndio maadui wetu.
Wale ndio maadui wetu wawili namba moja wale pale. Sio mtu mnahangaika alubadili wakati watu tunawajua. Kwa hiyo cha kufanya cha msingi wana Simba tufanikiwe. Dawa ni hiyo niliyoisema, tutafanikiwa. Lakini kama hiyo hatujaifanya msimu huu, kila sehemu tutakuwa kazi yetu sisi ni kuweka silaha chini na kunyoosha mikono juu. Basi ndio itakuwa kazi yetu. Vile vilio vilivyotokea kwenye mechi ya Azam bado vitaendelea. Vile vilio vile bado vitaendelea. Kwa sababu saizi mtu anapata nguvu kila siku anakuambia tuna mtu wetu pale ndani. Umeona mtu anatabiri mechi ya Azam wanafungwa na tunafungwa kweli. Anajiona yeye mwamba, yeye ni kweli. Kumbe anasafiria upepo. Sio kile anachokiongea kwamba kwa sababu ana jasusi, anasafiria upepo. Kashajua hali iliyokuwepo ndani sio shwari. Hebu fikiri anafanyaje? Watu washatenga pesa sasa hivi.
Sio kwamba yupo mtu kweli anapeleka za nje za ndani kule.
Sikilize, watu washatenga pesa sasa hizi. Sawa, eh? Wana watu wanawatumia, wapo ndani ya nchi hapa na kuna wengine wako nje ya nchi yetu. Wanatumika kwa ajili ya kuiharibia Simba. Watu wamekaa tu wanashangaa shangaa. Sisi taarifa tunazo. Lakini hatuwezi kuzitoa toa tu ovyo, lakini nafika mapindi lazima tuzitoe. Wewe unapiga hesabu alubadili, wenzako wana watu mpaka nje ya nchi. Wewe alubadili wewe mtu anaenda kumtoa wapi? Wao wategemei hapa tu, wana watu mpaka nje ya nchi, wanaendelea kuisaka kama klabu yako. Wewe unafanya masiala. Hiki kinachoendelea wenyewe kwa wenyewe mpaka wanatukanana, mtu ana matatizo ya afya ya akili. Hii sio amri yao. Hii watu wanawapigisha shoti wenyewe kwa wenyewe, wafarakane ndani wagombane ili hali isiwe shwari. Ndio hiki kinachoendelea Simba. Kwa hiyo naamini binafsi kwa wana Simba wote kama tunahitaji kufanikiwa, jambo la msingi ni kufata utaratibu. Sisi twende pale macho Masaki, tukaende pale tukadai haki yetu kwamba hawa watu wametukimbia kwenye mkutano, hawatoshi kuwa Simba, watu waachie ofisi zetu hapa, wakakae sehemu nyingine. Hiyo dawa.
Mnandi, ni mwaka wa 5 mnaendelea kulalamika tu.
Sasa kama tunakuwa tunapiga kelele kwenye vipaza tu, hii sio dawa. Watu wale tuoneshe kwa vitendo ndio tutafanikisha jambo letu. Lakini tukiwa kila siku tunaongea tu kwenye hivi vipaza, tutakuwa tunapiga mark time, mwisho wa siku wanatuendelea kutuona sisi maboya hatuna maana. Ndio hiki kinachoendelea. Wewe kama vile jana press imeisha ile, kiongozi anaangalia ile interview unakuta anacheka tu. Mimi wote niliwamulika, nimewazumu wote wanacheka. Abe wanasemekana labda majasusi wenyewe wanacheka sema eti watusomee sisi alubadili. Hata tutaenda kutotea wapi kutusomea alubadili wakatupata sisi. Wanatabasamu tu. Wanajua wanajichekesha wenyewe, wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Jana hiyo mimi na wazumu nawaona kabisa wanachekelea. Kwa hiyo sio dawa. Mmepoteza muda kuita vyombo vya habari, kuongea yote mlioyaongea, lakini dawa na solution ya jambo letu wana Simba ni kwenda macho Masaki. Hiyo ndio itakuwa dawa. Pale asiingie yoyote, sio Ahmed Ally, sio nani, yoyote asikanyage pale ofisini.
Hadi semaji
Wote, kwani semaji nani? Si mfanyakazi wa klabu? Asikanyage yoyote pale ofisini mpaka tunahakikisha watu tunawahitaji waondoke, Simba wameondoka. Hiyo ndio itakuwa dawa na tutafanikiwa. Na hakuna ambaye atatuzuia sisi, kwa sababu Simba ni klabu yetu. Sisi ndo tunaumia, wao wanafurahi, mechi inaisha, wao wanapiga story, wakati mashabiki unaona wanapoteza fahamu, wengine unaona wanalia. Wewe muona kuna kiongozi wa klabu ya Simba baada ya ile mechi katoa mchozi kuonyesha kaumia.
walikuwa wa kwanza kukimbia uwanjani.
Manake wanafurahia yale matokeo.
Sio kwamba wameumia, wameshindwa kuvumilia.
Wengine sio wameumia, wamefurahia, wameshindwa kuvumilia. Kwani mashabiki mbona wamebaki?
Wameshindwa kuvumilia kama ngoja tuondoke.
Sio kweli. Kama wangeshindwa kuvumilia wasingekuja kwenye ule mchezo. Wangeisusia timu, tuna benchi lake la ufundi, wao wasije. Kama kweli wanaona matokeo magumu hawavumilii, wangesusia timu. Wakati timu imefungwa, nyinyi ndio mstari wa mbele kutujibu sisi wana Simba, bwana tumeteleza hapa, tumeteleza hapa, tujipange wana Simba kuelekea mechi hizo. Maisha yaendelee. Wao ndio wanakuwa wa kwanza, namsukumia Ahmed Ally jumba bovu aongee na vyombo vya habari, wao washapanda gari zao washaondoka. Sasa hayo maisha. Yaani wanamtesa mtu mmoja tu kwenye timu. Kwa hiyo pale kaajiriwa yeye. Sio ameajiriwa wengi, kwa nini ateswe yeye? Kwa hiyo na yeye itafika mapindi naye atakula nyoya. Sasa akifikia na yeye kula nyoya, maana hali ishakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo naamini kabla tujafika huko, basi mapema twende macho Masaki tukafanye shughuli yetu, tutafanikiwa. Lakini bila kufanya hivyo, bwana, tutalia sana.
Kwa hiyo nataka utoe neno la mwisho sasa. Wenzako wamepropose dua, wewe proposal yako kwa mshindi, kwa msisitizo kabisa Mnandi.
Mimi proposal yangu nishaongea, siwezi kuongea mara mbili. Dua kweli wamefanya.
Irudie Mnandi.
Dua wamefanya kwa ajili ya klabu ili watu majasusi watoke pale Simba, lakini hiyo dua sio dawa. Hiyo dua itapita juu ya bahari, lakini chini ya miamba haifiki. Itabaki hapa hapa juu ya bahari tu, chini ya miamba haifiki. Kwa hiyo dawa kubwa ni hiyo moja tu kwa wanasimba wote wanaohitaji kwamba uongozi huu utoke. Kama wanaumia zaidi kama tulivyokuwa tunaumia sisi mwanzo mwisho, twende macho Masaki. Hiyo ndo dawa. Na kama tujalifanya hilo, tusubiri kwenye box basi, kama alivyosema kwenye mkutano, wasio nipenda mimi walisubiri kwenye box. Si aliongea maneno hayo? Kwa hiyo kama wote tunaona kwamba hili jambo hatuliwezi, basi tusipate shida kukaa kwenye vipaza kulalamika. Tusubiri tu huo mwezi wa kwanza ufike, tuone kina nani ambao watachukua fomu, basi tuone kwenye box nani atapita. Hiyo ndio itakuwa dawa. Lakini kama tunahitaji kuondoa uongozi huu haraka kabla tujaribikiwa zaidi, basi twende macho Masaki. Hiyo ndio ushauri wangu.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.